Yes, karibu sana. Naitwa Mohammed Gawaza. Katika video hizi leo tunataka tuangalie utengenezaji wa lotion na aina za lotion ambazo nadili nazo ni aina nne. Leo tutadili na aina moja katika aina zile nne ambazo nazitaja kila siku. Lotion ya parachichi ni lotion ya asili, ni lotion ambayo inaweza kumfanya mtu akawa na ngozi yenye mvuto, ngozi ambayo inaonekana vizuri, ngozi ambayo ikawa ni laini na ngozi ya kung'ara. Sasa nitakufahamisha jinsi ya kufanya mixing ili uweze kupata lotion ambayo itakuwa nzuri. Na kama hautanielewa basi nitakuelekeza njia nyingine zaidi ambayo unaweza kujifunza hiyo lotion. Lotion ya parachichi lazima kwanza uwe na maparachichi yenyewe ambayo utamenya, utakwangua, utayablend ili upate ile rojo rojo. Utakuwa na almond oil, utakuwa na vitamin E, utakuwa na shea butter. Wala zangu na mimi, kama unaifahamu shea butter basi lazima iwepo. Utakuwa na aloe vera gel na rose water, maji ya rose nayo pia itahusika, rosemary na essential perfume au essential oil. Hizo zote zitakuwa ni malighafi ambazo zitatumika katika uchanganyaji wa lotion. Sasa jinsi ya kuchanganya tunafanya hivi. Ni rahisi sana. Jinsi ya kuchanganya ni rahisi sana. Unaanza kuyamenya maparachichi yako. Kipindi hiko ushaandaa moto, umeshachukua na shea butter umeweka katika sufuria inayeyuka. Ikishayeyuka ile shea butter, unachukua haya maparachichi unayasaga. Sasa nitaendelea katika video zingine jinsi ya kuchanganya, lakini leo tuishie hapa. Kwa wale ambao wanapenda kitabu kipo cha utengenezaji wa lotion, kitabu ni shilingi 10,000, kina masomo 7 na kitabu hicho unaweza kujifunza kwa kina kabisa jinsi ya kutengeneza hiyo lotion. Mimi ningependa tu nikushauri, unaweza kupata kopi ya kitabu hichi kwa gharama nafuu kabisa na utajifunza mambo ya katika kitabu unaweza kujifunza masomo si chini ya 8. Somo la kwanza lotion ya parachichi ambayo nilikuwa naizungumzia hapa. Lotion ya pili lotion ya kung'arisha ngozi. Lotion ya tatu ni lotion ya kufanya ngozi kuwa nyororo. Namba 4 lotion ya anti aging. Namba 5 tutafanya lotion, tutafanya mafuta ya nywele. Namba 6 tutafuta mafuta ya nazi. Namba 7 scrub ya kahawa. Namba 8 ni shampoo ya nywele. Na hayo ndo masomo 8 ambayo yanapatikana ndani ya kitabu hichi kimoja. Kitabu hichi utakipata kwa njia ya soft copy. Kama una email, una WhatsApp, basi unaweza kukipata. Gharama ni shilingi 10,000. Upo wapi? Mkoani, upo Dar es Salaam, kokote ulipo unaweza ukapata kopi ya kitabu hii. Nipigie simu 0684863138. Mimi naitwa Mohamed.